Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno matupu, na shida ya Kenya sio shida ya viongozi na mamlaka na vyeo. Shida ya Kenya ni wananchi wanaohitaji barabara, maji, stima, watoto wasome na pesa kwa mfuko. Hiyo ndio tatizo kubwa ya wananchi. Na kabla hatujatatua mambo ya barabara na maji na kuunganisha stima na kusomesha watoto na kuhakikisha kwamba iko pesa kwa mfuko ya wananchi, mambo ya mamlaka na vyeo na siasa itakwama. Ama ni aje watu wa Kandara? Si namna hiyo? Kwa hivyo tutashirikiana namna hiyo. Mimi nawauliza wabunge, MCAs, wananchi wa Kenya, sisi wote tukubaliane vile tutaenda mbele kwa pamoja. Sisi wote tumesema hatutaki tena siasa ya chuki na ugomvi na ukabila. Tunataka tuungane, tuwe watu wa taifa moja, wa lengo moja, wa kulenga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, tukitembea pamoja. That is what we want to do. Na hatutaki mambo ya chuki na hatutaki mambo ya ugomvi, na hata katika mjadala ambayo inaendelea watu wasilete mambo ambayo itagawanya Wakenya. Tunataka mambo ya kuunganisha watu wa taifa letu la Kenya. Maendeleo ya Kenya haiwezi kukwama. Tunataka kazi hiyo iweze kuendelea kwa sababu ndio kazi mlitupatia tukiongozwa na Uhuru Kenyatta kutekeleza katika taifa letu la Kenya ili Kenya iweze kubadilika. Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Toe hamwe. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie, mbali na hii story mingi mnasikia kwa Kenya na maneno ile inaendelea, mimi nataka niwaambie, mimi kama naibu wa rais, ile kazi Uhuru Kenyatta alipatiwa ya mambo ya barabara na maji na kusomesha watoto wetu na vyuo kama hii na mambo ya kuunganisha stima, hiyo ni kazi mimi nitamsaidia rais kuhakikisha ya kwamba inaenda mbele na haikwami.